Naam, hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kaziba Centre yaangukia mikononi mwa magaidi wa M23. Kinshasa, serikali ya Kinshasa ya waumiza Wakongomani walio wengi. Rwanda, Wanyarwanda waitana kote duniani kuivamia DRC. Naam, karibu sana ndugu jamaa na marafiki kokote ambako mnakuwa mko nasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hiyo, tafadhali tumia namba ambayo unaona hapo kwa screen yako ili uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na pia usikose kutembelea Baraka1 TV channel 2 ambako utakutana na matukio mengine mbalimbali ambayo yatazidi kukufanya uendelee kuwa pamoja na Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka maeneo ya Kaziba ambako Kaziba Centre yaangukia mikononi mwa magaidi wa M23. Mapigano makali yaliyofanyika tokea hiyo siku ya tarehe 27 za mwezi wa 4 2025 kati ya Wazawaza dhidi ya muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF uliowafanya wazalendo kuondoka Kaziba baada ya kukosekana na kuishiwa kwa risasi, huku magaidi wa M23 wakifanikiwa kuingia maeneo ya Kaziba Centre. Mazingira kama hayo ya Wazawaza kukaukiwa na risasi siyo mara ya kwanza wanapokuwa kwenye uwanja wa mapigano, inajirudia mara kwa mara. Hali kama hiyo inawakera sana raia, huku wakitupia lawama serikali pamoja na wabunge kushindwa kuwasaidia wazalendo pia na kuisaidia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hawa hapa baadhi ya wakazi wa jiji la Bukavu.
Basi sisi ni kama vile yatima, yatima wenye hawana baba na hawana mama. Tunalindwa na Mwenyezi Mungu peke yake, paske tunaona kama tuko omwe totalement abandonné, hatukomprendre hii politiki yenye gouvernement yetu iko natupeleka amo. Vraiment shie tunakuwa munjia ya kwenda kuchoka. Tunakuwaka na badéputés provinciaux na badéputés nationaux, tuko na baministre ba kila ngambo, ba kila territoire, ba kila ville, lakini mpaka leo hakuna, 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 hakuna. Kila mutu ikwake bouche bée, hakuna plaidoirie juu yetu shie benye tunateseka hapa Bukavu mu province ya Sud Kivu. Hakuna, hakuna. Hatujue tulichagulaka nani, hatujue tulichagulaka nini, hatujue kama ni bachawi, hatujue kama ni balozi, hatujue kama ni bafanchire, hatujue. Kisha kesho batakuya na milomo mirefu. Si Mungu awasaidie basi mukufe basi tuyue kama hatukwake tena na mwenye anatuteteaka. Si Mungu asikie maombi yenu basi, maombi yetu mukufe basi. Muko viongozi yetu kunini? Raia anakufa kama vile nini? Anakufa kama vile panya yenye haina hata mtu mwenye anaweza uitetea. Menyie muko tu na matumbo makubwa makubwa, mnakimbilia muinchi zingine za batu, mnakimbilia mu mavile zingine zeziko na amani. Kama muko kule hatukatale. Sasa plaidoirie gani yenye muko nafanya juu ya raia ya Bukavu? Muko batu gani? Mukufe, mukufe basi, mukufe, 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 mukufe. Juu na nyie mnapenda tukufe, mnatudelese. Kama mnakutana raia yeyote alikufa hapa Bukavu leo, mtasema nini?
Maanake sasa mnakuya mnaanza sema she tunabapendaga sana kule kwetu, mnakuya juu mnakuwaka na maneno ya buli yale ya kwenda kuconvaincre watu, mnajua kama bale banakuwaka bajinga habakusomaka sana, na kila kitu tu tukibaletea tu chumvi na nini tutabaconvaincre na bana comprendre tu vile. Mais qui ne vous voit pas? Nani mwenye haiko na baona byenye mko natufanyizia? Ni nani mwenye haiko na baona? Sasa mnakuyaka tubachagule, mnasemaka muende rera lubaka. Ngai muli mwaruderera. Eh? Ngai muli mwaruderera mwe mukahushireme mwe. Ngai muli mwaruderera mwe mukahushireme budufu. Ngai muli mwaruderera okubichi muli mwaruderera. Muko natusemea nini? Mpaka batu bakufe mutumbo zenu njo mkomprendre kama bandugu yenu njo biko nakufa. Juu ya nini basi hamwezi kufournir wazalendo wenyewe bako najitolea usiku kama vile mchana, amubafournir ni chakula, amubafournir ni pesa, amubafournir chochote kile. Juu ya nini? Roho gani mliumbiwa na roho gani? Ba politicien mliumbiwa na roho gani? Mpaka tuanze kutaya majina zenu. Leo mnasema we mko nafanya diplomasi amani na tarudi mpaka jusque ka si mkuye rudie pamoja na shie, mkuye huku kwetu ile amani kie kuya na nyie mko hapa katikati yenu. Juu ya nini nyie mnakimbia kifo? Juu ya nini? Na shibe tu mnaacha shinjo mapanya. Shinjo mapanya zenu, mtatufunza roho mbaya, mtatufunza roho mbaya. Tulishaona kama ba politicien nyinyi babaya kuzidia ba M23. Tulishaona kama nyi ba politicien nyinyi babaya kuzidia ba M23. Nyi ba député provinciaux banani banani nyinyi babaya kuzidia hata ba M23. Juu ya nini mnaweza tuachililia mpaka hivi? Mpaka wakati gani? Sasa Mungu anawasirikia, mtakomprendre kama raia anaombaka Mungu. Sasa Mungu anawasirikia kipindupindu yenye tabaingia yako, mtanyamba purupuru na hakuna mwenye atafanya 48 ile kuna nyamba kabla hayakata roho. Na mtakomprendre kama tulishasirika. Mko batu bachafu sana. Mnaweza acha raia ateseke mpaka mwa niveau. Hakuna mkange yenye kila mtu, hakuna mwanaweza pitisha tena nani. Muangalie kweto inaenda kuingia. Leo tunakuwa mto ya 2500 3500 francs. Na mnanyamaza tu. Ka kitu chenye kalikuwa nauza kama 1000 francs, leo mtu anaanza kauza ku 3000 francs, 4000 francs. Tishi ya savo leo ku 4500 francs, 5000 francs. Hapa mvile ya Bukavu. Raia hana kazi, hana chochote kile. Wa kuuzisha naye ananyanyaswa. Wa kusafiri ananyanyaswa. Mweiko mwake leo tuko manyumba hatutumiki, hatufanye kitu. Bako nalomba kila mtu franga nyumba kwa nyumba. Juu ya nini mnatuachililia mpaka hivi? Mtatufunza roho mubaya, na mimi nabaambia hakuna siku rebellion itaishaka tena. Hata murudi yake mtakutanaka ingine rebellion hapa contre nyie. Muikale tu bien, lakini tutajifunza tu nyie na mtakutana tuna roho nyingine. Na ninawaambia kuko siku yenyewe mtatuonaka wabaya kuzidia wa M23. Mtufunze tu roho mbaya na nyie mtaivivre tu. Siku mtakuyaka mtakosaka neno yenye tutawachekeaka mchana na usiku tunawamaliza. Msubiri tu, mtufunze tu hivi. Mimi siseme kitu. Sisi ni watetezi wa wanyonge na hatuwezi itika maendelee kunyonga watu na tuko naona.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kaziba, tubaki tu maeneo ya DRC ndani ya mji mkuu wa Kinshasa ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yawaumiza Wakongomani walio wengi. Kutokana na jinsi uongozi wa sasa unavyoongoza nchi mpaka kufikia hatua ya kuwafanya raia wa Kongo kukimbia nchi hiyo na wengi kutesekea ndani ya nchi, ni kutokana na ubovu wa serikali ambayo iko madarakani kwa sasa. Kongo bado haijapata kiongozi bora, hivyo wachambuzi mbalimbali wanailalamikia serikali na kutaka serikali ya Kinshasa iweze kubadilisha mambo tofauti na jinsi ilivyokuwa wakati wa Zaire. Nchi ilikuwa na ustawi, mwanajeshi alikuwa mwenye kuaminika na mwenye kuogopeka, tofauti na jinsi wanajeshi wa FARDC kwa sasa wanadhalilika na hao hao ndio wanaokula rushwa ya adui.
Mtu akiwa yatima hali yake tu, hali yake ni kubakia katika kilio. Hii yote ni kilio ambayo tuko tunalia juu ya nchi yetu, kuona gisi tumeteseka na tuko Wakongomani. Kuko wenyewe wanatoka mu nchi ya Kongo wanaenda kwa ajili ya biashara kutafuta maisha, na kuko wenyewe wametoka mu nchi ya Kongo sababu nchi imekosa usalama. Sasa ule mwenye alitoka ndani ya nchi akienda kutafuta maisha mu nchi ingine muhali ya komersa, ule hawezi kuona sawa kuna uhangaishi fulani zaidi, Mesie benyi tulitoka mu inchi juu ya magumu, juu ya mateso, kuona inchi imekosa usalama, ni sie bale bale tu tuko tunayamayama juu ya nchi yetu, na hatuwezi kosa kuyama sababu hakuna nchi nzuri kama vile Kongo ilivyo nzuri, isipokuwa tu tumekosa Daudi wa kusimama kama vile mkongomani halisi ambaye anaweza tetea nchi yetu. Ile tu ndio tumekosa, ndugu yangu Rajabu. Kama vile wandugu zetu wanavyosema, kama hatuna gouvernement, hatuna gouvernement, hatuna gouvernement, ile ni kweli, hatuna gouvernement na hatuwezi kosa kusema ile. Na Papa Rajabu, sikuwa natuelewa ya kwamba aba watu balisha labuda banazarau gouvernement. Hapana, hatuwezi zarau gouvernement. Kama gouvernement nachikamata sawa vile gouvernement, hatuwezi izarau. Unaona Tanzania na wazo umeishi Tanzania, umeona gisi Tanzania inaongozwa na chama ya CCM. CCM ndio inatawala Tanzania. Kikwete ametoka yenjo aligombola nani? Mkapa. Mkapa aligombola Mwinyi, na mwenye aligombola Kikwete ni Magufuli. Lakini ukiangalia gisi balinatumikia nchi, ndiyo mwanadamu ni mwanadamu, hawezi kosa makote faible, lakini ukiangalia gisi nchi inaongozwa na we mwenyewe unasema kweli, aba watu balisoma siasa na wanaipenda nchi yao, lakini si kama vile Kongo, Kongo inatutia muhali yenye hatungelikuwaka hata siku moja, Hata siku moja. Kongo, Rwanda ione sawa Kongo ni iingie sawa vile mtu anaingiaka muwese Kongo. Vitu vya kulumiza roho, vitu vya kulumiza roho. Kama vile unavyojua Zaire ilikuwa, Habyarimana alikuwa sawa vile mtoto wa Mobutu, eh? Bakina Museveni balikuwa sawa watoto mbele ya Mobutu, eh? Rais wa Burundi bakina Ndadaye balikuwa sawa vile watoto ya Mobutu. Hakuna mwenye alilamusha kichwa aseme anaweza chezea Mzaire. Leo Kongo inageuka sawa vile wese, mtu anafanya vyenye anataka. Tunaumia, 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 na mpaka hivi roho zetu haziko bien, haziko bien. Soda wa Mzaire ile wakati alikuwa akifika mungini, mungini yote inatetemeka. Soda amekuja na hana silaha, anaingia mungini hana silaha, iko na kisu yake tu na gudulia ya maji. Kufika kunyumba wanampatia ere zenye atarudia.
Naam, huko unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Kizabe Ayeba kutoka USA, Ejide Kizenga Tembele, pia Shaban Seleman the only one king in USA wakiwa pamoja na Baraka1 TV. Kutoka Australia, Canada, USA, South Africa, Central pamoja na East Africa Kote mkiwa mko mnasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo tuingie nchini Rwanda ambako Wanyarwanda waitana kote duniani ili kuivamia DRC. Jamii ya Kitusi inayopatikana Rwanda na sehemu mbalimbali kote duniani wamekuwa wakiitana ili waweze kuja kujijenga na kujiimarisha ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jamii hiyo ambayo baadhi yao wamezaliwa Rwanda, wengine Burundi, Uganda na nchi zingine, wamekuwa wakijivisha kuwa Wakongomani na hivyo kudai ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wengi wao wako ndani ya M23 mstari wa mbele wakipigana na wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Na hayo ndiyo ambayo tulikuwa tuko nayo kwa asubuhi ya leo. Mengine tukutanane saa 9 pamoja na saa 6 pia saa 12 jioni ambako utakutana na matangazo yetu mbalimbali kutoka Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga.